Tarehe 21 Oktoba kanisa huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Na sisi ambao tunamheshimu kwa namna ya pekee au maisha yetu ya kiroho yanavutwa naye kwa namna ya pekee, tunaifanya kumbukumbu hii kuwa sherehe. Sisi ambao kanisa letu liko chini ya ulinzi wa huyu mtakatifu, sisi ambao tunavutwa na mahubiri yake kutoa heshima ya pekee kwa damu azizi, tunaifanya siku hii ambayo in fact ni jana, lakini tumeiahirisha iwe leo, tunaifanya kumbukumbu hii kuwa sikukuu kubwa kati yetu. Mtakatifu Gaspari, ninaamini kwa walio waamini wa hapa wamejibidisha kumuelewa ni nani, na labda kwa mapadre wenu mmeelezwa tena na tena ni nani. Kwa hiyo sitatumia muda mrefu kumueleza ni nani. Walau kwa kifupi tunafahamu ni padre aliyezaliwa Roma, akafanya utume Roma, baadaye akapelekwa uhamishoni Ufaransa katika madhulumu ya mtawala Napoleoni, baadaye akarudi tena Roma, akaanzisha shirika ambalo limesambaa sehemu nyingi duniani. Na alichokitazama hasa au kiu yake hasa ilikuwa ni kutaka damu ya Kristo iabudiwe inavyostahili, ijulikane thamani yake, pamoja na kwamba hatuwezi kuiweka katika vichwa vyetu au katika mioyo yetu kwa jinsi inavyostahili tukaielewa vizuri kabisa kabisa, hata kama haiwezekani, basi walau kwa kadiri neema ya Mungu itakavyoturuhusu tuielewe vizuri damu hii na tuipe heshima inayostahili. Kwa hiyo alianzisha shirika la mapadre na mabruda, na baadaye mshirika wake Mtakatifu Maria de Mattias akaanzisha shirika la masista ambao hasa focus yao ni kutoa heshima inayostahili kwa damu azizi. Nimefikiria kwamba leo nisitoe tafakari hasa kutoka na masomo tuliyoyasikia, bali hasa nielezee mojawapo ya alama muhimu itakayotuongoza kutafakari vizuri fumbo la damu ya mkombozi wetu. Mara kwa mara au mara kadhaa nilipokutana na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, alirudia maneno haya: kwa mashirika ya kitawa yaliyopo jimboni Dar es Salaam yawashirikishe waamini utajiri wa mafundisho yao ya kiroho, karama za mashirika yao. Kwa hiyo kwa ruhusa hiyo ya baba askofu au kwa agizo hilo, naomba nielezee kwa kirefu kidogo, ingawa sitatumia muda mrefu. Mojawapo ya alama muhimu katika tasawufi. Tasawufi ni Kiswahili ambacho Kiingereza chake ni spirituality, maisha ya kiroho yanayoongozwa na damu takatifu ya mkombozi wetu. Alama hiyo imezungumzwa katika makongamano yaliyofanyika sehemu mbalimbali hapa Tanzania, naamini ikiwepo hapa mwezi ule wa damu, mwezi wa 7. Na mwaka huu tulichagua kuzungumza kuhusu kikombe. Huenda mlishasikia, ilishasemwa hapa, hata mimi mwaka jana au mwaka juzi nilizungumza jambo hili, lakini leo naomba nirudie tena na labda kwa namna ya utofauti kidogo. Kikombe ninachokizungumzia ni kalisi. Kalisi ambayo kuhani anaweka ndani yake divai na maji, kisha kwa sala na kwa kuyarudia maneno ya Bwana ya karamu ya mwisho, divai ile na tone lile la maji lilomo humo inakuwa damu ya Bwana. Kwa nini tusiseme moja kwa moja kuhusu damu ya Bwana, tuzunguke kuzungumza kuhusu kikombe? Bwana alipofanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake siku ya Alhamis Kuu, alichukua kikombe na akawaambia, twaeni mnywe kutoka humo, kutoka katika hicho kikombe. Hakusema tu mnywe kilichomo humo, bali mchukue hicho kikombe. Kristo kwa kufanya hivi hakuwa anaanzisha kitu kipya sana.
Kristo alikuwa anarudia ritual au ibada za Kiyahudi za tangu Wayahudi wapewe ruhusa au waachiliwe huru na Farao kutoka Misri. Mnaelewa simulizi la kuchinja kondoo na kuweka damu katika milango kusudi yule malaika waharibifu asiguse nyumba za Waebrania, za Waisraeli, na baadaye wakaondoka salama. Walivyoondoka, ibada ile haikuishia ile tu ya kuchinja na kupaka damu katika milango. Kutoka pale, kila msimu wa Pasaka ya Kiyahudi ukifika, ibada ambayo Wayahudi wangefanya ni ya karamu karibu kama ile Kristo aliyeifanya na wanafunzi wake. Kilichokosekana siku ile ya jioni ya Alhamisi Kuu ni kondoo aliyechinjwa. Kristo angegeuka kuwa kondoo atakayechinjwa kesho yake, lakini hapa katika Alhamisi Kuu ni mkate na kikombe na divai. Kristo alichokirudia siku ile ya Alhamisi Kuu au alichokifanya siku ile ya Alhamisi Kuu ni uboreshaji, au nisingesema uboreshaji, bali ningesema ni transformation ya kile ambacho Wayahudi walikuwa wanakifanya katika ibada zao. Mlo wao ungekuwa mrefu, pengine karibia masaa 4 katika karamu hii ya Kiyahudi ya kukumbuka Pasaka. Na katika mlo huu wangekula vyakula vya aina mbalimbali, ikiwemo mkate, ikiwemo mboga chungu, ikiwemo vitu vingi. Na wanapokula kunafika mahali wana break, wanachukua kikombe, wanakunywa, wanapokezana. Wanakula, mkuu wa nyumba labda anasoma maandiko matakatifu, wanachukua tena kikombe, wanakunywa hivyo. Vikombe takriban 4. Vikombe hivi vilikuwa vinamaanisha nini? Ndani ya vikombe ilikuwemo divai. Ilikuwa inamaanisha nini? Vilikuwa na majina tofauti tofauti. Kilikuwepo kikombe cha baraka, kilikuwepo kikombe cha wokovu, kilikuwepo kikombe cha mateso. Vikombe hivi kila kimoja kilikuwa na tafakari yake. Cha baraka, kwamba hiki tunachoshirikishana ni baraka kutoka kwa Mungu aliyetuwezesha kuondokana na kadhia ya kukaa kule kwa Farao kule Misri na kutupa ardhi yetu. Kikombe cha wokovu, Mungu anayetuokoa na kushukuru. Kikombe cha mateso, kwamba mimi nipo radhi kuteseka. Tukumbuke kikombe hiki kwa kina wanashiriki wote waliomo mezani. Nipo radhi kushiriki katika lolote litakalo muandama mwenzangu, sio kumuongezea mateso, bali kushiriki. Kama anateseka, nishiriki katika kuyaondoa hayo mateso, na katika kuyaondoa hayo mateso inawezekana na mimi nikaingia katika kuteseka. Kwa hiyo walishiriki vikombe hivi. Kristo siku ile ya Alhamisi Kuu, yeye alichukua kikombe kimoja tu, na kile kilichokuwemo mle haikuwa tena divai ya kawaida kama ambavyo Wayahudi wangekunywa, bali alitangaza kwamba ni damu yangu. Lakini bado akasisitiza kwamba kunyweni kutoka katika kikombe hiki. Labda nimeuliza swali ambalo bado sijalijibu. Kwa nini tusisitize alama ya kikombe badala ya kuzungumza moja kwa moja ya kile kilichomo mle ambayo ni damu ya thamani kuu? Alama yenyewe kwa ilivyo ni ushirika kati ya binadamu na Muumba. Ni chombo ambacho kimebeba mapenzi ya Mungu, kinachoniwezesha kuyashiriki mapenzi ya Mungu, kinachoniwezesha kuziona baraka za Mungu. Bila kikombe, kile Mungu anachotaka nikipate hakitatunzika, hakitahifadhika, kitamwagika. Tangu mwanzo kanisa lilitii agizo la Bwana la kuadhimisha karamu kama ile ya Alhamisi Kuu. Na tangu mwanzo wa kanisa, mojawapo ya Vifaa ambavyo ni vitakatifu sana katika kanisa ni kalisi. Hapa tuna kalisi moja na vikombe siborium, lakini katika ambavyo vinatajwa ni vitakatifu zaidi tangu kanisa la mwanzo ni kalisi, ambamo ndimo divai inawekwa na tone la maji, na baadaye kwa sala ya kuhani akikariri maneno ya Bwana inageuka inakuwa damu ya Kristo. Kwa desturi ya kanisa ya tangu zamani, kalisi takatifu inapaswa kutengenezwa kwa madini yenye thamani, walau inashauriwa hivyo, sio lazima, au walau ionekane hivyo. Kupata dhahabu ni ngumu, kupata fedha ni ngumu, lakini walau itengenezwe kwa kitu chenye thamani, kitu ambacho kinasafishika na kung'aa, kitu ambacho ukikiangalia unaona kweli ni safi kabisa, hamna doa. Kwa nini kanisa tangu mwanzo limependa chombo hiki kiwe cha thamani, kizuri, kisafi? Ndugu zangu, kusudi kuelewa hili, tumtazame mama yetu Bikira Maria. Sio kwamba ninabadilisha mada, hapana, naendelea na mada hiyo hiyo. Kama kuna kalisi safi na takatifu na isiyo na doa, ya kwanza kabisa ni mama yetu Bikira Maria, na Gaspari Mtakatifu alielewa hilo. Kama katika kalisi hii tunaweka damu ya Bwana, hiyo damu ya Bwana ilifanyika kwa mara ya kwanza katika kalisi ambayo sio nyingine bali ni ndani ya mama yetu mtakatifu Bikira Maria. Kwa kusema hivi, ninaelekea kusema kwamba alama tunazozitumia, alama takatifu tunazozitumia hazibaki tu kwa zenyewe kuwa alama, bali na sisi lazima tugusike na alama hiyo. Kwa lugha nyingine, kama ambavyo Maria alitayarishwa tangu mwanzo na Mungu mwenyewe kuwa mama wa mwanaye, padre kabla ya kuweka divai atafuta vizuri hiyo kalisi. Mungu alimsafisha kabisa mama yetu Bikira Maria, akamwepusha na kila doa. Kisha Roho Mtakatifu akawezesha mkombozi wetu awe tumboni mwa Mama Maria, kalisi iliyo safi kabisa. Ninachotaka kusema, hatuishii tu katika kutazama alama, bali alama hizi zitusaidie sisi kuwa watakatifu. Sisi tuna thamani kuliko madini yaliyotengeneza kalisi hiyo. Sisi tumetakaswa tukawa safi kabisa tulipobatizwa. Roho zetu zikawa safi kabisa tulipobatizwa. Kama watoto tutakaobatizwa sasa hivi watakuwa safi sana. Baada ya hapo, nini kinaingia katika kalisi hii ambayo ni mimi, ambayo nimesafishwa, ambayo ni thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha? Nimeutunza usafi ule, mimi niliye kalisi ya kumbeba Kristo, kama mama yangu Bikira Maria alivyojitunza, alivyotunza usafi huo. Ninapoona kwamba katika kalisi hii kuna baadhi ya vitu visivyostahili kuwemo humo, nimejongea sakramenti ya kitubio kusudi nitakaswe na nirudishe ile neema niliyoiharibu. Ndugu zangu, kwa Dominika ya leo nawaalika wote tujione kuwa ni kalisi iliyo safi, iliyo takatifu, kwa sababu tumempokea Kristo katika ubatizo na baadaye tutapokea mwili wake kutoka katika altare hii.
Ni jambo kubwa ambalo hatuwezi kulisema kwa maneno likaeleweka vizuri. Tujitunze sisi wenyewe tukijua kwamba sisi ni kalisi takatifu. Lakini kama nilivyosema, kalisi au kikombe kitakatifu kwa chenyewe kinaonyesha uhusiano baina yetu na Muumba wetu. Tunashiriki agano, mle ndani yamo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata tunachokunywa kutoka katika kalisi hiyo sio tu damu ya Kristo, bali ni mapenzi ya Mungu. Na mimi niliye kalisi nyingine nijiulize, watu wanakunywa nini kutoka kwangu? Nimejaza nini ndani yangu ambacho kina manufaa kwa wengine? Mimi leo hii ni kalisi ya baraka, kwamba kwa watu mimi nimefanyika kuwa baraka, au nikionekana naonekana ni mtu nisiyewatakia wenzangu mema. Mimi nashiriki kwa kalisi ya wokovu, kuwafundisha watu yanayofaa, kuwaongoza watu kuelekea wokovu. Mimi nakubali kuwa kalisi ya mateso, kwamba niteseke kusudi mwingine maumivu yake yapungue. Basi niombe kwamba nisigeuke nikawa kalisi ya ghadhabu ya Mungu ambayo itakuwa hukumu ya Mungu itakayonimaliza.